Barabara Kenya na kuhakikisha ya kwamba kila mkulima anaweza kupeleka mazao yake kutoka shambani mpaka sokoni. Tunaweza kupeleka bidhaa yetu ya kuuza nchi za nje kwa taratibu na njia ya sawasawa, ni kujenga kilomita zingine 28,000 Kenya. We double the kilometers of road we have built in the last 60 years. We want to change that and build another 28 kilometers in the next 10 years. And it is possible. And we know how to do it. Wakenya hoye! Kiambu hoye! Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itatusaidia kujenga masoko, kujenga affordable housing, kujenga hostels. Nikisimama hapa Kiambu leo, nikisimama hapa Kiambu, hapa Kiambu tuko na pesa shilingi bilioni 48. Pesa ngapi? 48 billion, my friends, ya Kiambu County. Saa hii tunajenga affordable housing, manyumba 22,000 ya Kiambu inaendelea kujengwa, na nyinyi mmeziona. Si hata ndio si ndio ile nyumba ya si iko hapa? Si hapa Limuru iko nyumba mrefu? Ni kweli ama si kweli bana? Si soko iko hapa, si soko kubwa inajengwa hapa Limuru? Ni kweli ama si kweli? Tunajenga soko 30, 30 new markets in Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize hapa Kiambu, serikali gani imejenga soko 30 Kiambu County? Nani amejenga nyumba 22,000 Kiambu County? Mimi nawauliza bana, Kiambu hoye! Hii Kenya itabadilika ama itabadilika? Na hiyo kazi yote ya kujenga manyumba, kujenga masoko ni kazi ya miaka 2, si ndio? Kazi ya miaka ngapi? Na miaka 10 na miaka 20. Si Kenya itabadilika? Si Kiambu itabadilika? Kiambu haitabadilika ama haitabadilika bwana? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Wakenya hoye! Mnasema tubadilishe Kenya ama mnataka tuendelee na siasa duni? Tubadilishe. Mnasema tubadilishe Kenya? Na sio peke yake Kiambu tunajenga. Tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki, bila ya kubagua sehemu yoyote ya Kenya, kwa sababu mimi naelewa umoja ya taifa letu la Kenya. Na nyinyi mulinipatia nafasi ya uongozi na muliniambia ya kwamba mnapiga kura sio kwa kabila ya mtu, mnapiga kura kwa sababu ya sera na mpango na ajenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Ni kweli ama si kweli Kiambu? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mimi nawaomba jameni, mkubali niunganishe taifa letu la Kenya. Tuungane pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Kenya ni moja, umoja ni nguvu, na tutasonga mbele tukiwa pamoja kama wananchi wa taifa letu la moja, taifa la Kenya. Ama mnasemaje Kiambu jameni? Ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Tutembee pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, watu wa Kiambu. Tumekubaliana? Na mimi nawaomba, kwa sababu mimi najua ya kwamba kazi ya kuendesha taifa ni kazi ngumu. Saa zingine iko na matatizo mengi, lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa usaidizi wa Mungu, Kenya hii tutaibadilisha. Tumeteremsha bei ya mbolea na mnajua, ni kweli ama si kweli? Tumeweka mpango mkubwa, niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya afya. Wakati nilienda kwa uchaguzi, nyinyi mliniambia nibadilishe mambo ya afya. Afya isiwe haki ya matajiri, watu wako na kazi na watu wako na uwezo. Mlisema mnataka afya iwe haki ya kila Mkenya. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nawashukuru ya kwamba leo katika taifa letu la Kenya, Wakenya milioni 27.7 Tayari wamejisajili kwa SHA, na tunasonga mbele kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya atauza mali yake, auze ng'ombe yake, auze shamba yake ati kulipa gharama ya hospitali. Sasa mambo ya gharama ya hospitali tutasimamia kama serikali, tutalipa kupitia kwa SHA na tutakuwa na bima ya kila Mkenya kuhakikisha kwamba tunawashughulikia Wakenya wote. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Jana, si mnajua jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Si mnajua kulikuwa na uchaguzi jana? Mimi nawauliza, jana tulikuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya mdogo, si ndio? Kutoka Mbeere mpaka kule Kasipul, kutoka kule Banisa kupitia Baringo mpaka kufika huko Malava. Ni kweli ama si kweli? Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, si ndio? Unajua kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure. Wakikuja hapa mtawasikia ni watu hawana ajenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake, hakuna kitu kingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go. Sasa niwaulize watu wa Kiambu, acha mimi nawaulize, na mimi nataka niwaambie, hakuna kitu watasema. Hawajui mambo ya barabara, hawajui tutapata afya namna gani, hawajui affordable housing itajengwa namna gani, hawajui mambo ya SHA itaendeshwa namna gani, hawajui highway kama hii itajengwa namna gani. Nyie mnanielewa? Wanajaribu kutuuzia ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi tayari nishawaambia. Mimi tayari nishawaambia. Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term Kasongo na must go, hiyo sio sera, tafuteni sera. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda. Kama ni one term Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi. Ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Yes. So I want to tell our friends, we do not want a divided country. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us hate. Don't sell to us division. We want a united country. Tell us what your agenda is. Tell us your plan. Tell us your agenda. One term Kasongo must go is not a plan. It's not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation. We are discussing about the people. You are discussing about leaders. We are discussing about the people. You are discussing about the next election. We are discussing about the next generation. There is a world of a difference between us and you. It is as different and as clear as day is from night. Nyinyi mnanielewa bwana? Sasa nishawaambia hawa jamaa, wakiendelea na hii tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Na mimi nataka niwashukuru Wakenya. Nataka niwashukuru Wakenya wote, wapigaji kura wa kutoka kule Mbeere, wapigaji kura wa kutoka Kasipul, wapigaji kura kutoka Ugunja, wapigaji kura wa kutoka Baringo, wale wapigaji kura wa Banisa, wale wapigaji kura wa kule Malava. Mimi nawaambia asante sana. Mimi nasema ongera Mumetuhakikishia ya kwamba hamutaki ukabila. Wakenya wametuambia hawana biashara na ukabila, hawana biashara na chuki, hawana biashara na migawanyiko. We want a united nation, a nation that stands together and focuses on the good and the prosperity of every citizen without the limitations of where they come from, their religion or their ethnicity. Tumekubaliana jameni? Mimi nimemaliza, nataka niseme asante sana Kiambu. Tumekubaliana? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mimi ninasimama hapa na nyinyi. Mimi nimekuwa rais wa Kenya kwa sababu ya kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, leo na kesho, mimi sitawachana na nyinyi, tutatembea pamoja mpaka nihakikishe ya kwamba hii Kiambu imebadilika na Kenya imebadilika. Tumekubaliana jameni? Harambee! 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 Tumekubaliana kwa sababu tuko na viongozi wengi. Mimi nimemaliza. Wacha niulize hawa viongozi. Wewe Kimani, kuja anzisha, kuja karibisha viongozi.
Huru kwa hii barabara. Na kabla niseme chochote, nataka kuwajulisha viongozi ambao wako hapa, tukianza na mbunge wa hapa Limuru, Mheshimiwa Kiragu, kuja tu mupunge mkono hivi. Mheshimiwa Kahangara, huyu ndiye mheshimiwa wetu wa Limuru, Mheshimiwa Injinia Kiragu. Tuko na mheshimiwa wa Ruiru, Mheshimiwa Simon King'ara, mheshimiwa wetu wa Ruiru. Tuko na mheshimiwa wetu wa Lari, Mheshimiwa Mboro Kahangara. Tuko na mheshimiwa wetu wa Dagoretti South, Mheshimiwa KJ. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Sirisia, Mheshimiwa John Waluke. Tuko na Mheshimiwa Jalango kutoka Lang'ata. Tuko na Mheshimiwa wa Nakuru, mahali barabara inaenda, Mheshimiwa Gikaria. Tuko na Mheshimiwa Rais, nataka nimpe Injinia Kiragu dakika moja, gavana wa Nakuru na gavana wa Kiambu dakika moja moja.
Limuru hoye! Limuru hoye! Kiambu hoye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kufanya declaration ya hapa Limuru that sisi tunakutambua vile unapenda Kiambu, unapenda Limuru, na sisi tunawauliza nyinyi, Limuru oye! Limuru oye! Mnasema tutam, mumesema tutam. Mimi nawatangazia, mimi dhar hii tatu. Haya sasa, hey, sikiza.